Kwa majina anaitwa Peter Amos. Mimi ni mshabiki na mkereketo wa Yanga Afrika. Kiukweli mzee Magoma simuelewi kabisa, kwa sababu anacholazimisha swala la kusema kwamba uongozi uliopo hautambui ni kama vile mafuta na maji. Yani yeye kama vile anabadili msimamo, kwa sababu tulikotoka tulikuwa tunateseka. Injinia kwa sasa hivi Yanga ilipo hatuoni wa kumzuia pale.
Okay.
Yaani mimi kama shabiki niko tayari kupigwa mawe, lakini injinia aendelee kubaki pale.
Wewe kama shabiki?
Na nipigwe mawe.
Ala, yaani uko tayari watu wakupige mawe?
Niko tayari.
Lakini sio GSM aondoke.
Lakini sio GSM aondoke.
Kwa mzee Magoma unamwambia nini?
Yaani simuelewi kabisa. Yaani apotelee huko huko tu aliko. Wale ndio wanarudisha uchumi wa nchi. Kwa sababu yule ana maslahi yake, hana lolote pale.
Lakini yule amepeleka kesi mahakamani na imeonekana kwamba ina mashiko, ameshinda kesi yule ujue.
Hapana. Sawa sawa, hatukatai majaji waliokuwa wanashauri. Hatuelewi ilikuwaje, kwa sababu unajua kitu kingine itabidi tujiulize. Hivi hiyo kesi imeendeshwa kimya kimya, tunakuja kusikia hukumu. Ushawahi kuona wapi? Itakiwa ingetangazwa hadharani kwamba Yanga inaburuzwa mahakamani. Sawa? Kweli watu wakajilizisha, mashabiki na wanachama wakajilizisha. Lakini mwisho wa siku tunasikia hukumu imetokea wapi hiyo? Yule mzee atafuta kiki tu, hana lolote.